Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na Baikola basi apata kiboko yake ambaye ni mwanadada fulani hivi kwa upande wa TikTok anajiita East Africa, ambaye amemwingilia sana Baikola, ambaye Baikola ni mwanadada mwingine ambaye alikuwa anasema ya kuwa Kenya basi ndio ilihusika sana kuchochea vijana wa Tanzania wakiweze kufanya maandamano na kusema ya kuwa basi Kenya sio jirani mwema. Na huyu ndiye mwanadada ambaye huwa anachambua sana mambo mengi ambayo yuko against vijana ama Gen Z ambao wanataka kufanya maandamano tarehe 9. Na msisahau ya kuwa basi alikuwa anamuingilia Habil na Mange na kusema kuwa Habil basi sio Mtanzania na ni mtu kutoka upande za Burundi, na anasemekana kuwa basi pia kuna wengine wanasema ya kuwa Habil ni mtu kutoka Zanzibar lakini sio Tanganyika, na mambo mengi tu yameweza kuongelewa pande za Tanzania. Na Baikola ni mtu ambaye ameingilia sana ile group ambayo iko pande wa TikTok ambao inataka maandamano, na amemwingilia sana basi Habil na kina Sativa na kina Nuruvazi na kina Sama, na kusema kuwa watu hawa basi sio Gen Z lakini wanajifanya Gen Z ili kuweza kuharibu akili za vijana wadogo kuweza kufanya maandamano basi tarehe 9 Disemba. Naam, basi amepata kiboko yake East Africa ambaye amemwingilia sana kusema kuwa yeye pia si Gen Z japokuwa anajiita Gen Z, na akasema kuwa yeye pia na siri zake nyingi na aweze kuachana na watu ambao wanataka haki iweze kufanyika ama wanataka kufanya maandamano ya amani ambayo yatafanyika tarehe 9. Naam, na basi hizi hapa video za East Africa kimwingilia sana Baikola, na pia video kadhaa za Baikola pia vile ambavyo huwa anaingilia sana watu hao ambao wanataka kuweze kufanyika maandamano ya amani. Naam, hizi hapa video na kuwekea, make sure unatizama video hizi ikiwemo zile group ambazo huwa wana discuss kina Baikola, huwa wana discuss kina Habil na kina Sama kuhusiana na vile wanavyopanga maandamano ya tarehe 9 Disemba.
Kuna mwanadada anajiita Baikola. Mimi dada huwa ananifurahishaga sana. Unajua kwa nini ananifurahishaga? Ananifurahishaga kwa sababu anashughulika na watu ambao hawashughuliki na yeye. Yaani yuko busy anawaandama watu ambao hawajawahi kumwandama hata siku moja. Yaani anakaza na mishipa ya shingo anavyoongea mwanadada, mishipa ya mdomo imemkakamaa. Yaani anawazungumzia watu ambao hawajawahi kupoteza muda wao na kumzungumzia yeye. Saizi ameshamwandama Abili tayari, rais wa Gen Z. Yaani anamzungumzia kila panapokucha, anamzungumzia mara o alete utambulisho wake, mara o mtu mwenyewe sio maana yeye mwenyewe ni Mburundi, alete na mwenyewe vitambulisho vyake tumuone. Yeye mwenyewe ni Mburundi, alete vitambulisho vyake na mwenyewe tumuone. Yaani anashughulika na watu ambao hawajawahi kushughulika na yeye. Yaani kwanza Abili hawezi kushughulika na yeye kwa sababu yeye ni nyuki wa mashineni, hana madhara. Abili ashughuliki na watu ambao hawana madhara hata siku moja. Yaani ni yuko busy anashughulika na watu ambao yani hawana hata muda na yeye. Ukimtazama kila kukicha, huyo Mange, huyo Zariba, huyo nani, hawajawahi hata kumzungumzia maskini wa Mungu. Amekaza na oh, analipwa kuharibu amani ya nchi, analipwa. Ukiingia kwenye comment na mwenyewe wanamuuliza, kwani umelipwa shilingi ngapi ndugu yetu? Tuambie basi au tugawie na sisi tukusaidie, maana uko na heka heka. Ni vile na nyota ya wachawi, hakuna hata anayekuona. Yaani ni anajifanya anajua kila kitu. Yaani ni hapana jamani, mambo ya sasa siyajui. Lakini kuna mengine tu ukimsikiza na moyo dada ni kama hana akili vizuri. Amekazana oh, mali ya serikali, mali sijui, hao ni watu waliokufa wanaona mali tu. Yaani mtu ukishalipwa bwana, mambo mengine kwani ngumu kuona. Pesa inaweka upofu. Aione hii mambo mengine ya muhimu, yani pesa, money, money, why money? Wapumzishe basi hao watu ambao umewaandama, ambao hawawezi hata kukuandama. Nimeona posti moja na Nadia ameshindwa kuvumilia huyo Abili mwenyewe. Mbona Abili ajibugi mtu wewe, yuko busy na mambo yake yule. Wewe. Nafuatiliaga sana mambo yake, waje kujibu hata siku moja kujibu huyo nyuki wa mashineni una hata madhara nayo.
Anajifanya anajua wewe, mimi mambo ya siasa mimi hata siyaelewagi kwanza. Yaani hata siyajuagi mimi, madi tu ninaona lipi ni baya basi, lipi ni zuri ndio hivyo hivyo mimi ndio naenda. Lakini ukikaa chini na mambo, yeye ndio anajifanya yani yeye hadi kuna hao vijana wale vijana wengi wanajiteje wale, mimi sitaki hata kuwataja kwanza, sitaki hata kuwataja. Yaani wanaona kama oh, wewe sasa ndio dada wa taifa. Anataka kushindana na Mange, eti na yeye awe ni Mange dada wa taifa. Miaka buku Mange umpati maidiha. Mahidiha hata ujifanya. Yaani shida tu ni kwamba una nyota mbaya, unaongea mambo pointless kibao, lakini hakuna anayekuona. Hayupo hata kukupa tu ujumbe, hayupo hata kukupa hata mwenyekiti wa serikali za mitaa. Haya, nenda kawajibu watu kwenye comment, maana wamekuuliza hivi unalipwa shingapi ili wakusaidie, uenda na wewe utawalipa. Maana wewe umekazana kusema oh, analipwa kwa ajili ya kuharibu amani, na wenyewe wanakuuliza na mwenyewe umelipwa. Kama umelipwa na wewe waambie umelipwa shingapi ili wakusaidie, labda utawagawia. Hebu acha kuchosha bwana, unachosha watu ambao hata washughuliki. Yaani mimi ninachokushauri ni kwamba kama wewe umeamua ku prove wrong kwa kila kitu, basi jaribu kusimama kwenye misimamo yenu na nyie. Na nyie fanyeni ya kwenu, waache na hao wafanye. Yaani kila mmoja afanye ya kwake. At the end of the day tutaona nani ni mshindi, nani kawini. Nyie shughulikeni na yenu, na hao wengine washughulike na yao. Lakini wewe kutwa habiri, kutwa Mange Kimambi, kutwa natuchosha bwana wewe. Natuchosha. Mimi kwanza hata hivyo sijawahi kukufollow. Nimekuona kwenye account moja ndio Mtanzania, sijui Mtanzania, sijui Tanzania, sijui yule kaka. Na yeye ndo anakupost na kuambia yani Mahidiha. Kwanza account chako umeweka private. Why my dear? Mbona ilikuwa ni public? Na umeweka private kwa ajili ya nini? Ushaona mambo si mambo eti oh walitaka kuniua. Nani atakuwa wewe? Watu hawashughulikagi na watu ambao hawana madhara. My dear, kama mimi nisemage eti wananitafuta, wanataka nani aniue mimi jamani, nani? Nani? Wewe nani mwenyewe akahangaike na wewe mtu mwenyewe yani hauna hata madhara maidiha, wewe uleti impact yoyote. Yani Acha kusingizia watu wewe. Hivi nyewe watekaji mnawaonaje? Yani mnaona kama ni watu ambao wanateka tu hata watu wenyewe hawaeleweki kama wakina sisi hapa. Wale wanateka watu wenye madhara, wewe huna madhara. Ndio maana nikasema ni kama nyuki wa mashineni, mtu hawezi kuhangaika na wewe. Eti oh, ngoja tu niwaambie ukweli. Wangetaka kukua angekuwa, kwa sababu mbona watu wengine wanakufa tu? Wangapi tumesikia wanakufa na hujawahi hata kuwatetea watu. Tumesikia wangapi wametekwa, wameuawa kwenye mifuko humo, wakiamua kukua wanakuwa. Tunashangaa tunavyosema oh, alitaka kunipanga toka muda, ni Mungu tu amenisaidia. Unataka kuniambia kwamba Mungu wako ndo anakupenda sana kuliko hao wengine ambao wamekufa? Dadangu angeamua kukua, yani wangekuwa dakika moja tu. Ni vile hawana muda na wewe. Na kwa nini hawana muda na wewe? Kwa sababu hauna madhara. Hebu acha kujipaisha sana kwamba na wewe una madhara makubwa sana. Na hapa Tanzania hebu tupishe bwana, unatupigishia tu kelele na ujuaji mwingi mbele giza. Yeye anajifanya anajua kila kitu. Hata unajua kuna vitu vingine anaongea tunabaki kumshangaa. Kwani huyu ana akili vizuri? Mbona kama apunguani? Mbona kama zamwamu hana akili vizuri? Yaani vile tu watu wanakuona tu wewe ziapunga. Na ndio maana ukianza kuangalia kwenye comment, yani ukianza kuangalia kwenye watu 5,000 wanaokuunga mkono ni watu 20. Wale ambao wamelipwa pamoja, mmelipwa pamoja. Ni shilingi ngapi ngapi jamani, na mimi nataka kuingia huko. Na mimi nijaribu kutetea vitu ambavyo havitetereki jamani. Yaani na mimi leo niseme, oh, ananifuatilia. Wanataka mimi hapa nani? Nani mimi wa kuniua mimi maskini wa Mungu, sina kitu, sina moja wala 11. Ni sawa tu na wewe Mahidiha. Una moja wala 51 hapo ulipo. Nani akufuatilie wewe? Oh, huyo abiria ameshindwa kuvumilia amenijibu. Huyo Mange Kimambi ameposti vile video ambavyo mimi hapa, yani anakaza na mishipa ya shingo, mwanadada anaongea amekaza domo, anakuambia kama mpindo wa gunia, yani amekaa. Hebu tutolee hapa. Habiri hana muda na wewe, Mange Kimambi hana muda na wewe. Hawana muda na wewe. Wewe endelea kunengeneka kama uno la uzazi, lakini hawana muda na wewe. Hawana muda, hawakujui, hawatakujibu ngo. Wewe endelea tu kunengeneka. Akaunti nzima ajaye wakina Habiri na Mange Kimambi. But no Mahidiha, eti Habiri mbona hata anavyoongea lafuzi yake anaonekana sio huyo Abby Chams naye mbona lafuzi yake kama sio Mtanzania? Mbona hamjai kusema sio Mtanzania? Eh? Huyo Abby Chams na mwenyewe ni mtu wa huko Burundi. Tuletee nawe vitambulisho vyako vya uraia hapa tujue kama ni Mtanzania. Kama tunawe ni Mburundi. Usitusumbue bwana wewe. Achana na sisi. Achana na sisi. Shamaliza hivyo.
Safari hii hawatakuja nayo wakati tunaingia barabarani.
Na kuthibitisha jambo hiyo, leo Geneva, shirika la OHCHR ambayo nimewambia kwamba tutakuwa tunatakiwa tuwaalike watu wake, wametoa taarifa rasmi kubwa sana kuhusiana na mauaji yaliyofanyika, na kwa ufupi tu hivi imetolewa kwanza, imetolewa na chief mwenyewe ambaye anaitwa Volker Turk.
Leyo. Ah, sikiliza.
Unaweza mkaenda mkasoma hiyo taarifa kwenye website yao ya United Nations, lakini muingie kwa hawa watu tuliwataja, ama Twitter iko ishaanza kuuploadiwa sana katika kila ile social media iko tayari. Na leo wao wenyewe OHCHR wametuhimiza kwamba tuharakishe kuipeleka barua ya maombi ya kutuletea ulinzi haraka iwezekanavyo, kwa sababu wataleta thibitishia kwa njia iliyokuwa rasmi kwamba watatuletea waangalizi wakati tunaandamana. Haijalishi maandamano yetu yatamaliza lini, tutakuwa na waangalizi wa kudumu mpaka pale maandamano yetu yatamaliza.
Subiri kwanza Abili, subiri kwanza hapo patamu, lazima tule vinanda hapo, lazima tule vinanda kwanza hapo. Jamani, soleni sana, mtasubiri, habari zipo, habari zipo. Lazima tule vinanda na nyewe huko kwenye makomenti piga kopa za kutosha na makofi ya kutosha. Ushindi umekaribia. Hizo hata hoyo sio mbaya, safi. Vinanda vya kutosha, vinanda vya kutosha jamani, vinanda vya kutosha. Okay, asante sana, tunaendelea jamani. Hiyo ni habari moja nzuri sana. Okay. Jabiri, endelea, endelea. Jamani, tumefikia hapo, tunaletewa ulinzi wa kudumu. Okay, endelea bwana Nabil.
Sasa wakati tuna siku ya mwanzo ambayo tulikuja hapa, nikakuwa najaribu kuwatambulisha watu juu ya haya mashirika ambayo yamo ndani ya United Nation. Kuna watu wengi walikuwa hayajui haya mashirika kama OHCHR na nyingine, hazijakuwa mashirika ambayo watu wanatoka Afrika Mashariki wanayatambua sana, ingawa iko na ofisi yake ndani ya Nairobi, lakini halikuwa shirika linatambulika sana. Na ndugu yangu, naomba kuambia jambo moja. Siku ambayo nimekuja kutambulisha hii taarifa, kuna watu ambao singependa kuwa expose sana, walinifuata kwa DM na kunishambulia sana, wakanambia hawa mashirika hawezi kuja, hawezi kuunga mkono, hawezi kuingilia story, mbona hawajaingilia story ya nani, mbona hawajaingilia ya nani? Majibu yangu niliwaambia kwamba sisi ni watu tunamwamini Mungu sana, kwa hiyo tutafanya kile nini tunajua, tutafanya chochote tunachoweza tukimtanguliza Mungu wetu mbele, aweze kumsimamia kila mmoja, aweze kutunga mkono juu ya project ambayo tuko nayo. Sasa leo baada ya kupata kuona OHCHR tayari wametoa taarifa rasmi kupitia mkuu wao wa UN. Nilijaribu kutaka kumtumia huyu mtu, huyu dada na watu wengine ambao walifanya ubabe, lakini nikahisi siko tena na muda wa kupoteza. Muda wangu ni mdogo sana uliokuwa nao kwa kufanya arguments. Twende kwenye point moja kwa moja. Ndugu yangu, naomba kuchukua nafasi hii kumhamasisha kila mmoja ambaye hapa sasa hivi ananisikiliza na wahakikishia kwamba ikiwa tutafanikiwa katika kila jambo ambalo tumelipendekeza, kuna uwezekano wa 100% kabisa kufanyika maandamano ya amani ya kudumu, maandamano ambayo yatahakikisha kudondoka kwa serikali ya Samia Suluhu Hassan. Niko na taarifa ambazo mpaka sasa imekuwa mtu ninatafutwa sana, wamekuja kutafuta uraia wangu na mambo yangu, lakini ndugu zangu, naomba kuwakumbusha jambo moja. Mimi ni mtu mmoja, mtu mmoja kwa mwili wake ina damu lita 5. Wenzangu waliokufa ni Watanzania.
Aya, mi kwanza ananichosha kumsikiliza. Anyway, alisema kwamba wame hack, wataenda kuhack something ambayo mtaisikiliza baadaye, kwamba ukipigwa risasi, yule aliyepiga risasi atakuwa scanned kwa sura yake, hivyo vitambulisho vyako, Itaonyesha sura tu, itakuonyesha mtaa. Kwa watu. Hebu jamani, sura itakuonyesha mtaa kwa aliyepiga, mama yako, baba yako, ndugu zako. Ndio niliokuwa naitafuta hapa. Hebu niambie, hata Uingereza hatuna hiyo kitu.
Aende huko, anatishia watu.
Unajua ni kitu cha ajabu sana.
Yaani, hebu niambie.
Anatutishia amani huyo, anatutisha ili tuogope.
Tishe watu ambao hawana wajinga kama yani atisi wajinga kama yeye.
Au mimi sijamjengea vizuri, pengine anataka kutengeneza dating site muda wa maandamano.
Yaani
Anatufanya si Watanzania wajinga sana huyo.
unajua hata
Tunapinga.
Naomba turudie kuiplay tena, maana watu wote wanaomfahamu wamemtambua kwa picha zilizokuwa na filter, na hii hapa ndo kabisa watu wanakwambia huyu ndo yeye kabla hajaanza kupaka vipako. Sasa kwa hiyo sauti muendelee kuisikiliza na iplay sasa hivi hapa, ngoja niiweke sawa sawa.
Yaani huyo jamaa huyo Abili, sio huyo Abili wao mwenyewe. Mtu anafurahia roses, anafurahia gift. Wewe mwana.
Nilikuwa naamini wale watu hawawezi kumuexpose mtu ambaye wanamcherish kiasi hicho, wakati hata jambo lao halijatekelezwa. Lakini yani the fact that kuna watu hadi wana NIDA yake, kuna watu wanamjua majina matatu, inaniongezea maswali.
Niliona live yako misaada jana leo ukisema mnatulisha matango poli. Kwanza wewe anaweza akawa sio. Hata mimi 2 days ago niliwaambia msinitumie hizo picha, najua sio yeye. Ha? Kumbe dunia ni ndogo.
Sasa mimi ninachoshangaa ni kijana wa Kizanzibari, what happened? Akawa anatuchonganisha kwa ajenda ya Utanganyika na Uzanzibari. Na kama wamesema anaitwa nani? Sharif Ismail Shah. Manake ni Muislamu. Sasa kwa nini alikuwa analeta ajenda za Ukristo na Uislamu tena hadi akawa anasema wataanza kuchoma misikiti? Yaani kwa nini alikuwa anataka kuanzishia maandamano msikitini na mtu ni Muislamu?
Hivyo pale nakwambia hizi ni projects za watu.
Niwakumbushe tu leo nimepata clip anatutishia, anasema kwa hizi live ambazo tunaongelea kuhusiana hatutaki maandamano, atatufikia popote tulipo, atachukua si vitambulisho vyetu, sijui avifanyeje fanyeje, atufikie popote tulipo. He's a delusional guy I've never seen in my life. Yaani yeye kabla hajatufikia sisi tushamfikia, wewe uogopi?
Sasa mimi nataka afanye mfano na mimi hapa, anitafute pale nilipo, ani venye alivyotamka maneno yake anifikie.
Hata sina cha kusema.
Naifa, tunaomba kesho uende Zanzibar pale alipokuwa anakaa, tuulizie kama kweli yupo, alafu ingie live. Naifa tupo, naomba uongee inbox na huyu jamaa akupe location.
Kwa hiyo sasa amefikia
Naomba uende pale uulize kama huyu jamaa wanamjua. Medina and Radiant hatuna ndogo. Wewe si uko Zanzibar Naifa? Nenda pale.
Ndio, niko Zanzibar.
Kwa hiyo sasa ina maana amefikia stage ya kuwatishia Watanzania ambao watuingia kwenye maandamano, si ndio hivyo?
Nenda pale.
Sina la wake jingine la kusema hapa, nimshukie.
Ngoja nishuke mimi, ngoja nishuke mimi.
Nyie si mnashuhudia hoja.
Wewe Naifa, usishuke, wewe si ndio umeweka hiyo picha?
Ah, sio mie.
Mshushe Black Traffic aongee, Black Traffic. Mshusheni Black Traffic.
Ameshamaliza kuongea.
Suse ungerudi.
Nipo hapo.
Bado yupo.
Mambo vipi ndugu zangu?
Salama.
Salama IBD, uliadimika.
Bwana, mimi ase niko safari, huwezi amini, leo na siku kama ya tatu niko naendesha saizi, natoka Bukoba narudi Dar es Salaam. Sasa yaani hapo yenyewe saizi tu niko katikati ya barabara. Nilikuwa nasikiliza muda mrefu kwa makini, na pia nilikuwa kuna muda nilipita kule nikawa nasikiliza. Kuna kitu kimoja cha msingi sana nilikuwa nataka tushare na mimi ni washauri au tushauriane hapa kwa pamoja kwa kile ambacho kinachoendelea. Sasa nitawaomba mniache hapa juu kwa sababu nakaribia kuingia Dodoma. Nadhani network yangu itakuwa iko vizuri kuweza kuongea. Kwa hiyo na kama dakika 20 nitazungumza. Kwa hiyo nyewe endeleeni,
Mbona tunakupata vizuri dakika 20 nyingi, si ungetuelekeza tu hapo.
nitapotea hewani kwa sababu niko barabarani. Yaani najua nitapotea tu hewani.
Yaani mpaka yani uendelee kuongea, ukipotea hewani tutajua umepotea kuliko kutusubirisha dakika 20. Mambo ni mengi sasa hivi. Yaani kama hivyo unavyoongea ungeenda straight to the point ili ukipotea na ndio maana hata nani Twaha alivyokuja akapanda iliwakasirisha, wameanza leo, umeona wametoa clip, msipande kwenye malai.
Okay, sasa weka nani? Okay.
So what we are doing, we are really doing a great job. Mimi nisingependa tuanze kuanza kupeana masharti yote, hiki tunachokifanya tupunguze au tufanye hivi.
Rahisi, rahisi,
I'm sure what we are doing is well. Wewe ABD, I think sio ABD, what you're supposed to say ni kwamba guys, what we're doing is good, ila tuongeze nguvu, lakini mambo ya kwamba sijui tunajadili mambo yao, that is what we need to do, kujadili mambo yao, uongo wao tuweke kwenye ukweli.
yeah, na kuya crash pia kabisa kabisa.
But we are not gonna sit here eti sijui tuache wao waongee afu tuongee vitu vyetu.
Alafu
Vitu vyetu gani? We don't have anything else to say. All we have to say is to put the truth.
Hivi hapa alipopata ajali sokoni panaitwaje?
ngoja rahisi Lady Na, huyu mimi nililetewa na mtu wao wa ndani kabisa, nikampelekea Miss Adam na nikamwambia, lakini nikamwambia hii information I'm not sure if it's true or not, lakini baada kama 2 days nikaja nikaletewa information nyingine kwamba huyu si Mzanzibari, ni Mrwanda ambaye amekuja Tanzania akiwa na umri mdogo sana na akawa yuko Tanga. Unaona, nikaja nikakaa tena, nikaja nikaambiwa kwamba nini yake aliondokea Tanzania ni Urwanda. Kipindi kile kuna machafuko Rwanda, akaondoka Tanzania kwa kuelekea Holland, na sasa yuko Holland, hayuko Zanzibar, yuko Holland na tunamfuatilia mpaka address yake tuipate.
Asante.
Mi address yake nayo.
Ndugu zangu, naomba nichangie jambo, naomba nichangie jambo. Siku zote tumekuwa tukija kwenye hii live kwa ajili ya kuchanganyika na wale wengine ambao wao wanaunga mkono maandamano. Tunakuja hapa kwa ajili ya kuchangamsha genge. Hii ndio sehemu yetu ya ligi, hii ndio sehemu yetu ya kuchangamshana. Sasa kama imetokea kwamba kuna watu wanamjua mtu huyu, nafikiri ni vyema, kwa sababu hii live ya Lady Na kwanza ni kubwa, inawafikia audience wengi, ni vyema tukaache hizo taarifa zitoke, kwa sababu huko ndo kuchangamsha genge kwenyewe. Kama ambavyo yeye akikaa huko kwenye live anawaaminisha watu kuwa ana uwezo wa kuhack BOT, kwa nini sisi watu waliopata nida yake tusiwape nafasi?
Ndio.
Kama yeye ana uwezo wa kuaminisha watu, ana uwezo wa kuwadhuru watu watakaoenda kutoa ushahidi kinyume chake yeye, kwa nini hapa watu wanaosema huyu ni Mzanzibari wa Michenzani tusiwasikilize? Je, ni nani kati yetu anayemjua huyu mtu? Kwa hiyo kama imetokea kuna watu wanamjua, na uzuri wamejichanganya wenyewe kwa kumposti. Kwa hiyo hapo ambapo watu wanasema wanamjua, ndo kuna mambo mawili yatatokea. Kama ni yeye mwenyewe watakaa kimya, kama sio yeye mwenye hizi picha atajitokeza, atasema kwamba jamani, nazushiwa. Ila huu ndio mwanzo mzuri, na kama Lidina anavyosema hapa, siku zote tulikuwa tunajadili uongo wake. Kwa hiyo hapa ninaambiwa kwamba ameondoka Tanzania 2022, maana yake Kiswahili anakifahamu. Kwa hiyo uongo wa kwanza inabidi uanzie, kwa nini ana pretend hajui Kiswahili? Kwa nini alidanganya watu kuwa ameondoka Tanzania akiwa na miaka 2?
Kwa nini alikuwa anatuimbisha nchi nzima vita ya udini, akihamasisha maandamano yaanzie msikitini ili hali yeye mwenyewe ni Muislamu? Kwa nini alikuwa anahamasisha ubaguzi wa Kizanzibari na Utanganyika na akasema Samia anatakiwa achukiwe kwa sababu ni Mzanzibari, kumbe na yeye ni Mzanzibari wa Michenzani? Kwa kweli mimi I'm interested. Yaani naomba watu wanaomjua waendelee kupewa platform hapo, watusimulie zaidi.
Yes, me I'm interested. Mambo ya kusema sijui tumewekeza huku, tunawekeza kote. Kama ni kuongea kuhusu Abi tutaongelea, kama ni kuongea uongo wake tutaendelea, wa kuweka clip wataweka, lakini we are doing all of things. Lakini please mi naomba
Habari zenu wazalendo.
naomba tuache ajenda za kuwa hapa tunaanza kudiscourageiwa, yani sisi kwa sisi tunaanza kuwa discouraged, tusifanye hiki tufocus huku, na wakati we all know that what we doing is right kabisa. Shame, we are shaming him, we have to shame him, we have to put the devil on his plate, kwa sababu sasa tusipomreveal tunaongelea nini? Clip zitatusaidia nini sisi kwamba tunakataa maandamano? By revealing him already tushamkataa na tushakataa maandamano, tushamkataa yeye, maneno yake ya uongo.
Tena mimi nimependa zaidi kama hizi taarifa zitakuwa ni za kweli, kama anatokea sijui Michenzani, manake familia yake itakuwepo kwenye hilo eneo. Hii itawavuta watu wengi wa hayo maeneo waje watukonfirmie wanamfahamu.
Hali zenu jamani.
Unajua
Sio wengine tuko Michenzani, tutamfanyia kazi kama kweli yuko Michenzani, tutamfanyia kazi. Kuna vijana tutapeleka picha zao na watatuambia kama kweli huyu ni Mzanzibari na anatoka Michenzani. Tupeni 2 days tu hapa, tutakuwa tusha find out. Lakini hawa sasa hivi wanataka, kwa sababu wamemtoa wenyewe bila kutegemea, kwa hivyo wanajaribu kuzunguka. Hii kauli ya mwanzo iliyotoka kwamba yeye ni Mzanzibari, kama nilivyokuambia Miss Adam, ina uhakika pengine wa 70%, na walivyoona kwamba keshajulikana ndo wakaja na ile ajenda yao kwamba kaja Tanzania mdogo, kwao ni Rwanda, ni Mrwanda. Unaona, kwa hivyo wanajaribu kutwist ili watu wasimfuatilie, lakini huyu ni mtu yani wa kufuatiliwa, wa kudigiwa hasa. Manake mimi information nilizopewa, huyu ni katika watu ambao wameathirika na ile kipindi cha maandamano yalivyokuwa Zanzibar. Kwa hivyo pengine na yeye is the same like Mange, ana ajenda zake mwenyewe binafsi.
Jamani, habari zenu.
Naomba wale wenye namba yake ya NIDA waiweke tena hapa ili watu wengi zaidi waweze kuipata, kila mmoja afuatilie kwa muda wake. Yaani kwanza naona hapa kuna mtu ka comment nyumba alokuwa wanaishi familia yake Michenzani block namba 6.
Sijui pia mnanielewa.
Ledina, are you there?
I'm here, I'm here, I'm here. Niko na nyie.
Majirani wamemtambua Michenzani block namba 6.
Here 100%. Naomba iandikwe comment section. Naifat kama upo iandike hapo, tunamtembelea kesho. Naifat andika hapo na Zanzibari na watuma kesho, nendeni pale mlangoni. Comment section iandika Michenzani block 41. Please I beg. Hizi information zimeniacha hoi. Taabani, nimeishiwa power.
kweli zinamaliza power.
Nimeishiwa power. Nice.
Umeona dada Baikora? Yani ndo yalikuwa ni mawazo yangu tu hayo kwamba kwa nini pia kuna hivyo vitu ambavyo wenyewe pengine labda inaweza ikawa sio kweli, hatujui, lakini ikawa ni another source of their income ya kuweza kuimplement hivi vitu, lakini tukiweza kuviban bado mapema, sidhani kama watakuwa na source nyingine ya kuwapumbaza Watanzania. Unaona, kwa hata hivi vitu vidogo ambavyo wenyewe wakianza kuviimplement tukaweza kuvidhibiti bado mapema, pengine ndo wanategemea kama iwe ni another source of their income ya kuweza kuendesha makorokoro yao, vurugu zao. Sasa tukiweza kuviban bado mapema, ni ngumu kuendelea pia.
Ila kweli ila nani umesema vizuri, na sisi tuwe na sehemu pa kufikisha ujumbe wetu unafika. Kwa mfano kama vile wao wanavyojisifia, mara sisi tumeenda ICC, tumefanya processes, basi na sisi ya malengo yetu tusishie tu kuhamasishana kwenye mitandao humu, ni tujaribu kuangalia namna gani tunaweza tukafikisha akafanyiwa kazi, hata kama sio kufanyiwa kazi, tumefikisha tu kwa hiyo kama tunahitaji amani kwenye nchi yetu na sehemu ambapo inaenda kashughulika kero kama hizi.
Mi naona so far Mungu ni mwema sana kwa taifa letu kwa kumfanya yeye mwenyewe kwanza ajiposti. Hii imefanya sasa watu wanaomjua wataanza. Mi naamini leo siku na haya, kesho Lil Nas amesema timu yake inaenda huko Michenzani. Tunaweza tukayajua mengi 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 na zaidi, na pengine tutapata shuhuda za watu wanaomjua. Lakini kama sio yeye, basi lazima mwenye hii picha atajitokeza. Yaani ndugu zangu, msiwe na mashaka. Si mnakumbuka kina Mange walivyoposti video ya mtu kusema huyu ndio mwanajeshi aliyokuwa anaua watu, kaka watu akajiposti akasema yeye ni dereva wa malori na picha yake alikuwa amepiga tu kawaida. Kwa hiyo tuwe na subira, kama sio yeye mwenye hizi picha atakuja. Kama ni yeye, kesho si mbali, Lady Na atakuwa ashaturudishia feedback. Lakini jamani, namba ya NIDA haiwezi kutungwa. Mimi mwenyewe nachoka. Huyu mtu hadi ana namba ya NIDA.
Tu mpaka sasa hivi najua ni yeye, nimeshajiridhisha.
Sasa nia yake ni nini? Kutetemesha uchumi ili iweje wakati naye familia yake ipo huku?
Mimi
Nasemaje, mi nishajiridhisha, ila kesho Naifat na Zanzibari, Zanzibari kokote ulipo, kesho we baba yako ni jaji mstaafu, naomba uchukue nafasi hii kwenda Block 41 Michenzani, nenda na hiyo NIDA, alafu tutaleta details zote kwenye kikao chetu cha kesho.
kitu ambacho mimi kina
Tuko lelelele.
kitu ambacho mimi kitu ambacho mimi
Zanzibari anaomba kupanda.
Jamani, naomba mnishushe mimi, kesho tutakutana.
kinanifanya niamini kama huyu ni nani ni mwenyewe ni unajua, mtu akiwa anasoma anasomaga aya za Qur'ani, mtu akiwa anasoma aya za Qur'ani kama ana ile accent ya Kizungu, hata akiwa anasoma aya za Qur'ani atazisoma kwa accent ya Kizungu, lakini msikilizeni anavyosoma, anavyosema maneno ya Kiswahili anafanya kwa accent ya Kizungu, lakini Qur'ani anasoma kawaida. Lakini sio hivyo, anajifanya kukosea maneno ya Kiswahili leo kwa raha zangu, kwa zetu, lakini Qur'ani anasoma maneno vile vile, anajua Qur'ani uichezei. Yaani hata kama unafanya maigizo Qur'ani utaisoma kwa Kiswahili, sababu anaogopa.
Anatupiga si anajua wengi hatujui hiyo Korani.
Umeona? Kwa mimi huyu ndo maana hata kuna siku moja dada ulisemaga kwamba huyu ni Nuruvazi, nikakataa kwa sababu najua Nuruvazi hawezi soma Qur'ani. Huyu anasomaga aya za Qur'ani.
Okay. Alafu ndugu zangu, naomba lile jina kamili mtuwekee hapa kwenye comment section pia, kama ambavyo mmetuwekea ile NIDA, ili kama vipi tukiprove kesho kuwa ni yeye, basi kuanzia kesho hatumuiti tena Habil and Kabil, tunamwita kwa jina lake.
Sharifu.
Alafu mimi naungana na kaka Genmago hapa swala la kuandika barua, lakini kama tukiprove kuwa huyu kweli anatokea Zanzibar, manake barua yetu haitakiwi kwenda kwa TCRA, inatakiwa kwenda kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu hili linakuwa ni jambo ambalo liko ndani yao. Huyu ni mtu ambaye anachimbukia Zanzibar. Kwa kwanza inabidi mamlaka za Zanzibar ndio zidili naye, na tusilaumu serikali yetu, maana watumishi wenyewe ndio hivyo, wanatoka makazini wanachoka. Tunaojua ya mambo ni sisi tuliowasha VPN. Kwa hiyo kesho tukiprove, yani kesho tukiprove ni yeye, basi barua yetu tutakayoiandaa inakuwa ni ya kwenda kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwamba kuna Mtanzania huyu mwenye asili ya upande wa Zanzibar visiwani, upande wa Muungano, anapanga njama za kudumaza serikali, anapanga njama za kuiteketeza Tanzania, alafu wao SMZ wataona ipi ni namna bora ya kushughulika naye kuanzia huko popote alipo, kwa sababu na uhakika kama yuko Holland, basi lazima Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina taarifa za alivyotoka Zanzibar, alienda wapi, alienda kwa sababu gani, na kama yupo Holland anafanya nini.
Na kama sio yeye kweli, kama sio yeye, na huo ndo utakuwa mwisho wao. Sasa hizi harakati zote zikishaanza, kama mtakuja kuwasikia tena kule wanaweka vile vikao vya Habili na Kabili.
I say. Aha.
Hili ni jambo naomba litiliwe nguvu kesho jamani, wenye details zikamilike, ili barua iandikwe mapema, maana siku zinaenda hivyo.
Kuna mtu hapa ameandika Sharif Ismail Id Shaha, ndo majina yake hayo. Yaani majina mangapi? Majina manne. Ulimwengu kweli anamjua huyo mtu. Majina manne. Alafu ni Muislamu gani huyu gaidi?
Kuna mtu hapa ameuliza, je, kama ana uraia wa Marekani itakuwaje? Ndugu zangu, naomba nikufahamisheni, najua unauliza hivi kwa sababu ya ile siku ambayo alisema Tanzania na Marekani tuna mkataba wa kimataifa unaoitwa Extradition Treaty ambao ni wa kubadilishana wahalifu. Kwa hiyo Mungu asaidie awe Holland kweli, ila kama yuko Marekani, naomba tuseme kama Joti bas. Yaani ni kitendo cha SMZ kujiridhisha naye, alafu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaandaa sasa utaratibu wa kuwatafuta serikali ya Marekani kwamba mna mtuhumiwa wetu tunamuomba. Yaani tuombe Mungu awe kweli Holland, ila kama yuko Marekani, Marekani sisi tuna mkataba nao wa kubadilishana wahalifu, wala msipate shida. Sijajua kuhusu Holland, labda nita cross check kama Holland nao tuna extradition treaty nao. Ni ukweli, mmenikumbusha. Siku ya kwanza alitudanganya yeye ni Mkristo. Mnakumbuka ile video ya kwanza ambayo niliposti, alisema nilipata nafasi leo ya kusoma Biblia. Akasoma Biblia afu baadaye akasema na kwa ndugu zangu Waislamu nilipata nafasi pia ya kupitia kitabu kitukufu cha Koran. Kwa maana hiyo alitudanganya hadi kuhusu dini yake. I say.
Unashindwa kuelewa kwamba kama mtu amekuja na voice nyingine, there is no way angesema yeye ni nani. Lazima watwist kwenye ango nyingine ili msimfikie kama ni yeye. Umeelewa? Yaani lazima.
Yaani ni mtihani. Na kama kaka Winter hapo unaposema kwamba huyu, kama hivyo mnavyosema kwamba huyu ni Muislamu pase, kwa sababu uli notice kwamba anasoma Qur'ani vizuri, hii Biblia atakuwa amejifunza saa ngapi? Maana Biblia nayo anainukuu, wala hajawahi kusema kwamba anafungua kwenye kitabu cha Biblia sehemu. Naomba wote mute muisikilize kwa umakini, alafu tutaweza kutambua je ni nani.
Oh, okay, haya.
Uliniambia nikupigie saa 4 lakini nimekupigia nadhani mambo mengine. Sasa mi naingia darasani sasa hivi, lakini nimekuforwardia document. Document ya kwanza hiyo ni nyaraka halali ya mwanzo, ya pili ni mkataba wa manunuzi, na ile fomu ya uhaulishaji ile tayari ndio hiyo ambayo sikuipiga picha, lakini ndio ishapita kwa mkuu wa wilaya, isharudi kwenye ardhi. Kwa hiyo nakuforwardia na kitambulisho changu cha Mtanzania ili kusudi uone kwamba ni uhaulishaji kutoka kwa huyo mtu kuja kwangu mimi hapa. Asante sana, natumai utanijibu utakaponafasika inshallah.
Au niirudie ndugu zangu, mmesikia lile neno Mtanzania linavyotamkwa?
Bingo. Naomba urudie kama matangazo ya vifo tafadhali mara tatu. Rudia ndugu mheshimiwa.
Hello, assalamu alaikum. Uliniambia nikupigie saa 4 lakini nimekupigia nadhani utakuwa uko busy na mambo mengine. Sasa mi naingia darasani sasa hivi, lakini nimekuforwardia document. Document ya kwanza hiyo ni nyaraka halali ya mwanzo, ya pili ni mkataba wa manunuzi, na ile fomu ya uhaulishaji ile tayari ndio hiyo ambayo sikuipiga picha, lakini ndio ishapita kwa mkuu wa wilaya, isharudi kwenye ardhi. Kwa hiyo nakuforwardia na kitambulisho changu cha Mtanzania ili kusudi uone kwamba ni uhaulishaji kutoka kwa huyo mtu kuja kwangu mimi hapa. Asante sana, natumai utanijibu utakaponafasika inshallah.
Anazungumza Kiswahili vizuri tu. Na sauti ile ile.
Mabloga, bloga yoyote ambaye naomba mrekodi kitu, bloga, naomba hii live isambae.
Hello, assalamu alaikum. Uliniambia nikupigie saa 4 lakini nimekupigia nadhani utakuwa uko busy na mambo mengine.
Bloggers, bloggers.
Sasa mi naingia darasani sasa hivi, lakini nimekuforwardia document. Document ya kwanza hiyo ni nyaraka halali ya mwanzo, ya pili ni mkataba wa manunuzi, na ile fomu ya uhaulishaji ile tayari ndio hiyo ambayo sikuipiga picha, lakini ndio ishapita kwa mkuu wa wilaya, isharudi kwenye ardhi. Kwa hiyo nakuforwardia na kitambulisho.
Changu cha Mtanzania ili kusudi uone kwamba ni uhaulishaji kutoka kwa huyo mtu kuja kwangu mimi hapa. Asante sana, natumai utanijibu utakaponafasika inshallah. Halo, assalamu alaikum.
Mwekeni
Uliniambia nikupigie saa 4.
Kuna vitaulo jamani, acheni acheni. Kuna vitaulo afu kuna filter. Hebu tulieni, hata sisi wadada tunatumia.
Nimechoka nyinyi.
Wazazi wake wanafahamu kwa kwamba yuko hivi.
Kuna vipako na kuna filter, tulieni.
Wanawake wamenichosha kwa kweli.
Ndo hivyo. Kwa hivyo
Wanasema ule kaka Mwarabu, Mwarabu, Mwarabu nywele ngumu kabisa hizi.
Ana Uarabu gani?
Hii dunia.
Hii picha ni ya kwenye kadi eh?
Hii itakuwa alipigia kwenye kadi. Sijui ilikuwa kadi ya nini.
sasa mmeshamaliza kushangaa na kucheka eh? Tuanze kikao rasmi.
Tuendelee.
Haya, introduction basi, anze introduction hapo jamani.
Introduction ni kwamba jana walitokea hapa watu wakatoa NIDA ya huyu mtu hapa, ambapo sisi huyu mtu tunasema ni Habil kwa sababu Nuruvazi ndiye ambaye alimposti akasema huyu ndiye Habil.
Anayepeleka introduction. Mm.
Sawa sawa, ndugu zangu. Na pia Nuruvazi ndiye ambaye alikuja akatuletea akaunti ya Instagram ya huyu mtu ambaye tulipoenda Instagram tukakuta anaitwa Sharif Lewinsky. Kwa hiyo hapa mimi namuaddress Sharif Lewinsky, ninatoa taarifa za Sharif Lewinsky, nisieleweke tofauti. Hii Sharif Lewinsky tumeipata kutoka kwenye page ya Nuruvazi, na jana watu wakaleta NIDA ya Sharif Lewinsky. Kwa hiyo sasa hii ndiyo picha ambayo ipo kwenye NIDA yake na taarifa zake zipo kama zifuatavyo. Naomba niwaelezee taarifa zake zikoje, zinasomaje. Kwa hiyo kama ni yeye sawa, kama si yeye mwenye hii picha aje ajitokeze aseme kuwa picha yake inatumika vibaya. Sasa hapo tutaanza kumuuliza Nuruvazi kwa nini aliposti picha ya mtu mwingine akasema huyo ndo Habil au Sharif Lewinsky. So kwa kuanzia taarifa zake za kwenye NIDA, jina lake la kwanza ni Sharif Ismail, jina lake la kati ni Idi, jina lake la mwisho ni Shah. Kwenye other names hana jina lolote jingine. Tarehe yake ya kuzaliwa ni tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 1997. Cheti chake cha kuzaliwa kiko hapo na namba yake. Nafikiri hii tunakumbuka, alisema alizaliwa Tanzania, kwa hiyo haina haja ya kuitaja. Namba yake ya simu pia iko hapo. Mnahitaji kumpigia, especially wale makrashi wake wale mlokuwa mnamcrush. Anyways, tuendelee. Jinsia yake ni male. Marital status, yani hali yake ya ndoa, huyu kaka ameoa. Achana na ile aliyowaambia juzi kwamba eti yuko single, ameoa. Niwajulishe wazi wazi, mtakuja kupigwa nyinyi. Lakini sasa tunaendelea. Shule ya msingi, huyu kaka amesoma shule ya msingi Mkunazini, ambako ilikuwa wapi? Zanzibar. Na mwaka ambao amemaliza shule ya msingi ni 2009. Naomba tuingie sasa kwenye hapo, nipo kwenye personal details. Kwenye hii personal details tuje pia tuseme mama yake na baba yake ni nani, maana walituambia sisi hatuna evidence. Sasa watu hawapendi kumbe kuitwa waongo. Kwa hiyo kwa kuanzia sasa, huyu Sharif Ismail shule yake ya msingi inaitwa Mkunazini. Eneo ambalo hiyo shule iko ni mjini Zanzibar. Amemaliza mwaka 2009. Baba yake anaitwa Idi Shah Muhammad. Baba yake anaitwa Idi Shah Muhammad.
Mama yake anaitwa Leila Salum Juma. Eneo ambalo amezaliwa Bwana Sharif Ismail ni mjini Magharibi kwenye kata ya Miembeni. Namba yake ya nyumba pia iko hapa, lakini tusingependa kuitaja kwa sababu kama ambavyo hivyo anahamasisha hivi vitu, hamwezi jua watu watalipokeaje. Kwa hiyo namba ya nyumba tunaiweka siri kwa sababu ni kijana mwenzetu jamani, ni jenzi mwenzetu huyu wa 97. Kwa hiyo hatuko hapa kwa ajili ya kumchomesha, ila tu tunaufahamisha umma kwamba
Jenzi mwenzenu anataka kuichoma taifa lenu,
huyu ni mwenzetu.
anataka kuichoma taifa lenu, lakini kumbuka hivyo.
Muhaini, wewe ni muhaini, sio mjenzi. Muhaini.
Ah, jamani, jamani tukae kwanza, tusubiri kwanza, tusipoteze ile mwelekeo, tusipoteze mwelekeo ule.
Haya,
Tuendelee dada.
tunaendelea sasa kwenye status yake. This guy is married, kama ambavyo nimewambia ameoa. Lakini pia niwajulishe jambo, ile picha tuliyokuwa tumeletewa jana tukaambiwa ni ya mke wake, yule sio mke wake, yule ni mzazi mwenzake, baby mama kama tunavyoita Gen Z. Ana mtoto mmoja na yule dada. Yule dada anaishi Belgium, ila mke wa Sharif anaitwa Nadra Suleiman Muhammad na akaunti zake zipo social media. Ukisearch tu hilo jina hata Google, Nadra Suleiman Muhammad, utapata akaunti zake, utakuta huko anajiita na Sharif na profile amemweka mume wake, kwa wale ambao hamuamini kuwa huyu mtu ameoa. Na uzuri zaidi, hizo akaunti za Nadra ni za siku nyingi, sio za leo kusema labda kuna mtu katengeneza akaunti ndo kaanza kuposti leo. Kwa hivyo sasa tuendelee. Sharif na Nadra wanandoa hawa wanaishi Holland, nao pia wana mtoto mmoja. Kwa maana hiyo Sharif ana watoto wawili, mmoja kutoka kwa baby mama aliyoko Belgium na mwingine kutoka kwa mke wake wa ndoa Bi Nadra. Huko Holland Sharif anafanya nini? Sharif anafanya internship kwenye kampuni ya Microsoft, lakini michongo yake mikubwa na ya muda mrefu, Sharif bwana ni fundi wa forex trading. Huyu bwana ni forex trader. Professionalism yake iko hivi: Sharif amesomea masuala ya IT, lakini pia Sharif amesomea masuala ya AI. He is a professional hacker, yani huyu ni haka mashuhuri. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni forex, lakini michongo yake ya pembeni ni hacking. Sasa turejee pia hapo kwenye family issues. Baba na mama wa Sharifu wote wako hai, ndugu zangu. Mama yake anaishi Shakani na mama yake yupo kwenye program za matibabu ya Mama Samia. Baba yake ni mstaafu, lakini baba yake anaishi Mombasa. Hii Mombasa siyo ya Kenya, ni mtaa wa Mombasa Zanzibar, ambaye pia ni mgonjwa. Kwa hiyo sasa hizo ndizo taarifa ambazo kwa siku ya leo zimefika kwenye inbox zangu, watu wengi sana wamenitumia. Sasa naomba mimi ni rest my case pembeni, alafu na wengine mfanye kuwasilisha kile tulicho nacho.
Haya jamani, kuna mtu yote ambaye ana uwezo wa kuingilia katika hilo swala?
Sawa. Lakini mwaka 2020 aliondoka Zanzibar kwenda mataifa ya Ulaya kwa ajili ya kujifunza theolojia. Mnanielewa ninaposema kuhusu theolojia? Kwa hiyo pia Biblia anaijua kisawasawa. Na 2022 ndo aliporudi akaoa, akabeba na mke wake akaondoka naye. Kwa hiyo ile ajenda ya ametoka akiwa na miaka 2 sio kweli.
Naona rais naye yuko on way, labda naye ana details za kuongezea hapo. Hiyo tumeipokea na iko believed, yani hiyo ni sawa kabisa. Hizo taarifa zake hizo, na toka tumemsikia mpaka taarifa hizi ziko perfect, kwa kweli mwelekeo wake ni mzuri.
Naona hapo kuna mtu ana comment taarifa zake, sijui mimi nishuke ili huyu apande tusikilize.
Ngoja mimi nimshukie. Ngoja mimi nimshukie.
Mimi pia naweza nikashuka kama kuna mwingine pia apande, ila sasa apande na information za kuthibitika.
Mukrim, kaka Mukrim, tunaomba request upande. Kaka Mukrim, tunaomba.
Samahani, samahani kidogo.
Jina la mke wake ni Nadra Suleiman Muhammad.
Samahani Miss Adams. Mimi ndo naiko. Samahani Miss Adams. Nilikuwa naomba kitu kimoja kwa sababu hapa juu tuna discuss, tuwe tunapishana pishana kwa sababu tuko wengi afu request ziko nyingi kama itawapendeza, lakini
Sawa
kwa sababu kuna watu pia wako chini hapa wanataka kuchangia. Kwa hiyo ingekuwa mtu anachangia akimaliza tunashuka tunapishana kwa sababu request ziko nyingi.
sawa,
Kabisa.
Haya haya.
Sawa.
Ehe. Nipeni habari za bwana Habili.
ndo hizo.
Mhaini huyu, nataka mwanzie na mhaini huyu. Eh? Eh?
Huyu bwana haya, kwa ambao hawakuwepo, nairudia.
Mhm.
Kwanza
Jana kama mnavyokumbuka, kuna watu hapa walileta namba yake ya NIDA. Kwa hivyo sasa watu wakajipa kibarua, wameichukua hiyo namba ya NIDA, wameenda kufuatilia, na hiyo picha mnayoiona hapo ndo picha yake iliyopo kwenye kitambulisho cha NIDA.
We, sio maarabu.
Jamani, kuna vipako, kuna filter kwenye picha zake.
Ni filter, filter.
Ana picha gani ambayo sio ya filter?
Alafu nataka niwajibu hawa watu wanaosema sio yeye, ni yeye.
Ni yeye anaweza kuhaki nani?
Sema katumia iPhone ni yeye. Ni yeye.
Tumepanda kwa ajili yake huyu mhaini huyu. Ehe.
Yeye. Maana naona kama mnamremba remba kidogo, mnamchambua, mna nini nani hapa, ni yeye.
Miss Adam.
Mimi bwana Undefined, ngoja nikwambie. Mimi nimepanda hapa, huyu bwana huyu jana sijui lini katika pita pita zangu, huyu bwana nimesikia anatishia watu.
Ndio. Mm.
Huyu bwana anasema kwamba anawapa watu masaa 24 kwamba ataenda kuwateka, ataenda kuwafata walipo, kwamba huyu bwana huyu anajua hata ukiwa chooni ukinya, yeye anajua na data zako.
We,
Huyu bwana huyu.
huyu bwana mi kanishangaza kitu kimoja. Mi kuambiwa kaingia Ulaya 2020 na kile Kiswahili chake, mi nimeingia 2015 na ninaongea vizuri. Ah, huyu mhaini sana, unajua
Huyu bwana ni mtukutu, huyu bwana ni mtukutu. Alafu Kinasama huyu, Kinasama ndo wanampa bichwa huyu bwana huyu. Huyu bwana ni mtukutu.
mhaini sana, unajua huyu.
Na anajua kwamba
Miss Adam, tusamee, tuna midomo.
Kuna dada hapa nimeona amecomment Mami 114, naye ni mmoja wa watu ambao walinifuata inbox, wanamfahamu huyu, ni shemeji yao wa zamani,
kutu kweli.
Mtatusamee jamani, sisi tunaongelea mambo ya kuchangamka kidogo.
aliwatapeli familia nzima. Kwa hiyo naomba mtu mmoja hapa ashuke, Mami 114 apande atupe ushuhuda.
Maana naona nyinyi mnamuongelea huku mnambembeleza.
Sawa sawa, naona rais yuko kikombe muda mrefu, ngoja nimshushe Lady na.
Sawa, Mami 114 tunakupisha hapa, uje utoe ushuhuda ulichonisimulia, njoo wasimulie hapa Watanzania, maana kuna watu wanasema sio yeye.
Eh, ndio
Njoo wasimulie kuwa wewe huwezi kumsahau shemeji yako.
ni yeye huyu, ni yeye huyu Miss Adam, huyu ndo anataka ndugu zetu wafe, huyu ndo anataka watu wapigwe risasi.
Huyu ni yeye
Yeye katulia Holland na familia yake. Ni yeye huyu mhaini,
na familia yake, ni yeye.
Wewe mwache ujinga wewe.
huyu ni muhaini Miss Adam.
Kaondoka Tanzania Kariakoo, sijui ilikuwa ina maji maji, anataka tuletee Tanzania itakuwa ibadilika.
Kwa nini unamuita kwa
Ameondoka kama miaka 30 iliyopita, sijui 20, anahisi ndo aliyoiacha hiyo Tanzania, anakuja kudanganya Watanzania.
Wewe kaondoka 2020 bwana, ni yeye bwana,
Shenzi sana huyo.
Wamewasababishia watoto wa watu wamekatwa viungo, wamekuwa mabaga freshi, wamekaa kule hawali vyakula, wamekaa siku tatu wanakula mkate mmoja watu 15, wameshawabwaga hata hawaongelei. Wako bize sasa hivi wanaongelea habari za
hata hawataji
Hata kuwasapoti hawaongelee.
BOT. Wako bize sasa hivi wanaongelea sijui UVCCM wamepewa milioni 3 3. Hapana bwana, msitufanye hivyo.
ili tumekataa, wanataka kutuulia vijana wetu, hatutaki. Huyu ni mhaini, ni mhaini.
Mnataka kutuulia watoto wetu, mkimaliza hapo hamna shughuli nao, mnaobwaga. Mbona muongelee habari za hao watoto? Wamekaa kule siku zote, ni nani aliokuwa anawasaidia? Kwa nini mnatufanyia hivyo? Lakini tumewakosea nini? We kijana
Na kwa nini abadilishe sauti? Kwa nini yeye akipanda abadilishe sauti ajifanye yeye kama kazaliwa Ulaya? Nini shida
mzungu sana, yaani yeye ndio mzungu sana.
hiyo? Hiyo nayo tumekataa, hiyo nayo tumekataa.
Sababu tapeli kweli kweli, Kiswahili chake kimenyoka hicho cha fake hicho.
Unajua, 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 unajua vile
Eh. Yaani anataka hivi kuna Mswahili gani, kuna Mtanzania gani aliyohamia nje ya nchi alafu akabadilisha Kiswahili design hiyo hadi uanze kuongea na uongee kabisa na Kiswahili cha Kizungu jamani. Nakwambia kweli.
Hamna bwana, hamna.
AI bwana.
Wanatuvuruga.
Eti jamani, yaani wewe uhamie nchi
Anatufurahisha.
Wanatuvuruga.
fulani hata ukae miaka 20, uende Ulaya labda miaka 18, ukae kabisa na Kiswahili cha Kizungu.
Alafu kuna mzalendo gani alokimbia nchini kwake?
Kuna tuko hivi ashoga.
Utapeli tu,
Kuna mzalendo gani alokimbia nchini kwake?
Tapeli, yani tapeli kweli kweli.
Hii nayo mbaya. Kuna mzalendo alokimbia nchini kwake?
Alafu unakuta mtu
Yaani wewe ukataka kupigania
Hapana,
ndo hapo.
nchini kwako ukiwa nchi nyingine, uliona wapi?
Ndo hapo.
sio kweli.
utapeli tu, hamna lolote.
Eh? Wewe uliyaona wapi?
Utapeli tu umejaa.
Historia ya watu wote walopigania nchi zao, wamepigania wakiwa nchi za nchi.
Anasema mpandisheni
Yuko wapi?
huyu hapo, sijui anasema jamani, huyo ni ex wa
Misaada.
Nishushe mie, nishushe mie,
shemeji yake Sami Recho huyu.
Sawa sawa, lakini sioni request jamani, unaomba mko wengi, misaada msituma request.
nishushe mimi,
Sijaona request.
nishushe mimi kwanza nimshushe.
Ni Habili huyu muhaini, Omi, muhaini huyu tumempata. Tumeni request.
Na sio hata mwaini hiyo tunampa ya kwanza, tunabembeleza hiyo sio waini, huyo ni muasi.
Ni muasi eh?
Waasi ndio wale wanaoingiaga katika nchi. Yaani uasi ndio kitu kinaitwa lugha na waini waini.
Hivi kuna tofauti ya uasi na uhaini eh?
Tukatae maandamano vijana wenzangu. Kwa nguvu ndogo ambayo tuko nayo kutoka kwenye yale majeraha yaliyotufika vijana 29 Oktoba, tusiitumie tena kuandaa maandamano mengine, lakini tunaweza tukatumia hiyo nguvu ndogo tulionayo kufanya kitu ambacho kweli kitaleta mabadiliko tunayoyahitaji. Kwa nini tusiweze kutumia muda huu kujadiliana, kutafakari na kupata azimio la pamoja, ni mabadiliko gani tunayoyahitaji kama vijana? Tunaona tume zinajiandaa, viongozi wa kisiasa wanaendelea kutoa matamko, viongozi wa dini wanaendelea kutoa matamko yao, lakini vijana mpaka sasa bado hatujapata mabadiliko gani haswa tunayoyahitaji, na tutaweka indicators gani ili kujua kwamba mabadiliko tuliyokuwa tunayataka yamefikiwa. Ni lazima tupate muda wa kutulia, kutafakari na kujadiliana ili tuje tuseme sisi vijana wa Kitanzania tunataka mabadiliko kwenye jambo moja, mbili na tatu. Na ili tujiridhishe kwamba hayo mabadiliko yanaweza kutekelezeka, tunataka hatua moja, mbili, tatu zichukuliwe. Na ili tuweze kuamini kwamba hayo mabadiliko yanatokea, tunataka kuona kitu moja, mbili, tatu kikifanyika. Tumeshaona kilichotokea 29 Oktoba, athari zake sisi ndio ambao tuliziona mtaani. Achana na hivi ambavyo tu vinaonekana mtandaoni. Sisi ndio ambao tuko mtaani. Sisi ndio ambao tulikuwa site. Tumeona nini kimetokea. Tumeona hofu waliokuwa nayo mama zetu. Sisi ndio ambao tumeona mashaka waliokuwa nayo baba zetu kwenye kile kipindi, na tunajua wadogo zetu walikuwa na taharuki iliyoje. Maisha yetu hayana kopi, ndugu zangu. Maisha ya sisi vijana hayana kopi. Haitokuja kutokea zama nyingine ambayo wewe utakuja kuwa kijana tena. Na wala Tanzania yetu pia haina kopi. Hakutokuwa na Tanzania nyingine zaidi ya hii tuliyoko nayo. Ina changamoto zake, ina matatizo yake, lakini ndiyo Tanzania yetu. Hakuna Tanzania nyingine zaidi ya hiyo Tanzania mpya tunayopaswa kuitengeneza sisi vijana kutokana na hayo mabadiliko tunayoyataka, ambayo definitely hayawezi kupatikana katika mazingira ya vurugu, wala hayawezi kusikilizwa kwenye mazingira ya vurugu. Hawa wazee wote hawawezi kusikiliza hoja zetu ili hali wao watakuwa na taharuki huko mtaani. Baba zetu na mama zetu hawatotuelewa tunaposema tunavunja amani hii ili tupate mabadiliko. Ni kwa nafasi yetu sisi kutumia huu muda kwa utulivu, kuzungumza kwa hoja, nini tunataka, nini kifanyike kuifikia Tanzania mpya na bora tunayoitaka kama vijana, nini kifanyike ili hii Tanzania tujihisi na sisi vijana ni sehemu yake. Maisha yetu hayana kopi. Nakataa maandamano ya aina ile yaliyotokea tarehe 29 Oktoba. Na kwa nini tunayapinga haya tarehe 9 Disemba? Ni kwa sababu waandaaji wa haya maandamano ndio wale wale walioandaa maandamano ya tarehe 29 Oktoba. Staili ya uandaaji ni ile ile.
Kila njia inarudiwa ile ile. Utofauti wake tu sasa hivi kuna neno vijana waliokufa, vijana waliokufa, lakini vingine vyote ni vile vile. Kwa hiyo kuna kila kiashiria ya kwamba maandamano haya yataenda kuwa ya vurugu na serikali itajipanga vile vile kuchukua hatua nzito zaidi kukabiliana na vurugu badala ya maandamano, kwa sababu wanaoyaandaa hawana ishara yoyote ile ya kuandaa maandamano ya amani. Nafikiri nyinyi pia ni mashahidi, wanatuhubiria huku amani, huku kuna wadau wao wanaoshikwa na mabomu. Wanahubiri amani, lakini ukipita kwenye comment section zao bado kuna watu wamejiandaa kutekeleza uhalifu. Sehemu ya hao hao waandaa maandamano, jambo ambalo pia lilitokea kwenye maandalizi ya maandamano ya tarehe 29 Oktoba. Walikuwa wanaimba maandamano ya amani, lakini watu walikuwa wana comment, watu walikuwa wana tweet kuwa wao wataenda kuua watu, wao wataenda kukata watu vidole, wataenda kuharibu miundombinu, na ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa hasara kubwa imetufika wananchi kwa ujumla, lakini sana sana vijana. Wanahubiri amani, lakini ukipita kwenye comment section zao bado kuna watu wamejiandaa kutekeleza uhalifu. Sehemu ya hao hao waandaa maandamano, jambo ambalo pia lilitokea kwenye maandalizi ya maandamano ya tarehe 29 Oktoba. Yeyote yule wa chama chochote kile ambaye anaungana nasi pale tunapofahamu kwamba tunapaswa kudai haki zetu, tunapaswa kudai mabadiliko, lakini si kwa njia ya maandamano, especially haya yanayoandaliwa na hawa waandalizi walioandaa yale maandamano ya tarehe 29 Oktoba. Karibu kwenye Kataa Maandamano. Hii ni movement endelevu. Hii siyo siasa, ni issue ya ajira zetu. Hii ni issue ya maisha yetu. Hii ni issue ya amani yetu. Tunapoelekea kwenye hii 9 Disemba, ni kina nani watakaoumia kama sio vijana tena? Kwa sababu au viongozi wa vyama vya kisiasa hawataumia, diaspora hawataumia, ila sisi vijana wa Kitanzania ambao tunaenda kuwekwa front kwenye haya maandamano ndio ambao tutaumia tena. Tunachokikataa sio haki ya kuzungumza, ila tunakataa uchochezi, vurugu na kuharibiwa mazingira ya amani ambayo sisi tunafanyia haso zetu. Kataa Maandamano sio movement ya UVCCM, sio movement ya Bavicha, sio movement ya ACT. Kama ambavyo vijana wenzetu wanaodai mabadiliko wamekusanyika kwa pamoja bila kujali itikadi za vyama vyao, wakisema wao kwa pamoja wanataka mabadiliko kwa njia ya maandamano, ndivyo ambavyo sisi pia tunakusanyika kutoka vyama mbalimbali bila kujali itikadi zetu, tukikubaliana nanyi kwamba ni kweli tunahitaji mabadiliko, lakini si kwa njia ya maandamano.